Cheka tu, cheka tu.
KIREDIO! Piga kelele.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. What you want?
Maisha yamekuwa magumu sana. Unajua maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba unaweza ukaanza kuonewa wivu vitu ambavyo havistahili kuonewa wivu. Unaweza ukawa tu umekaa maskani, una stress ya ujala, umeshika tamaa. Unaangalia chini unaanza kuona kundi la siafu linapita. Unajiuliza, "Ih, kuna washikaji wanaenda kupiga dili gani hawa?" Maisha yamekuwa ni magumu sana. Maisha ni magumu na wanaoteseka sana sana ni wasichana, kwa sababu wasichana hawateswi tu na maisha, wanateswa mpaka na vitu vyao vya ndani. Hakuna kitu kinamtesa msichana ndani kama kioo. Kioo kidogo kinamtesa kwenye eneo moja tu la nywele. Akiangalia na angalia zimekuwa au zinakatika. Hakuna kitu kinamtesa msichana kama kioo kikubwa. Kioo kizima. Hicho kina huyo msichana anateseka kwa sababu yeye anakuwa hana muda na kioo, ila kioo ndo kina muda naye. Yaani anaweza akawa anapita hana muda na kioo wala akiangalii. Akishakipita hivi kama kinamuita. Wanaume, wanaume, kutongoza ni kule kule, hakubadiliki. Issue ni moja tu, uongo. Yaani ukiwa unamtongoza msichana, tumia uongo. Ukimpata, kuwa muongo. Hata ukimuoa, endelea kuwa muongo. Hata shetani mwenyewe alipokuwa anamfuata Eva pale bustani ya Eden, aliamua kuwa muongo tu. Yaani angeamua kusema ukweli kwamba Eva, kula ile tunda la mti wa katikati. And by the way, ile tunda la mti wa katikati ni tunda gani? Yaani from nowhere tu unakula tunda, unaanza kujiona uko uchi. Unakula tunda, unaanza kujificha. Hapa tulipigwa. Shetani angeamua kusema ukweli, afike pale bustani ya Eden, Eva, kula ile tunda lakini mtatafuta kwa jasho. Ah, mwanamke asingemuelewa. Yaani angesema Eva, kula ile tunda. Lakini kuna sehemu inaitwa leba hiyo. Utazaa kwa uchungu. Ah, asingemuelewa. Issue ni uongo. Wakati unamtongoza msichana kuwa muongo. Uongo mwingi, ukweli kidogo. Na kwenye ukweli kidogo, weka uongo. Unajua zamani mambo yalikuwa tu simple. Zamani unamfuata msichana unamuuliza uko single au una mtu. Sasa hivi pia hilo swali tunauliza, lakini tunauliza kwa namna nyingine. Mfano anakufuata na kuangalia. Unasikia shemeji anafaidi. Ukiuliza shemeji gani? Ah, sijajua hamna mtu, una mtu wewe. Au unaye lakini umkubali. Unajua kwenye kutongoza kuna aina mbili za wanaume. Kuna wanaume wanaopenda wanaotumia short term planning na kuna long term planning. Wanaume wa short term planning ni wale wanaume wa kuhit and run. Long term planning ni wale wanaume wa kuhit and disappear. Wanaume wanaotumia long term planning utawaona tu. Unaweza ukampa namba leo hakutafuti. Kisha anasema simtafuti leo huyu. Asione kama namshobokia sana. Kumbe msichana mwenyewe anajua umtafuti kwamba ili usimuone kama unataka sana. Yaani wanaume wao wanaamini kwamba simba mwanapole ndio mla nyama. Wao mambo yao ni taratibu. Msichana analeta na mwanaume anasikia, jamani, tuaditi mwezi wa 4 jamani, haje kuongelea hayo mambo kabisa huyu. Huyu hataki kunichezea. Mpe. Hutamu ataondoka tu, mpe. Lakini wanaume wa short term planning. Short term planning ni wale wanaume wanaoamini mwenye kisu kikali ndiye mla nyama. Yaani wanaga mambo mengi. Hata ukimpa namba, yaani anaweza kawa tu mnachati, yaani anaweza mkawa mmekutana, ukamwambia naomba namba, akakwambia naomba namba zako, ukamwambia nipe za kwako. Yaani sababu mwanaume ana haraka, unasikia ni bipu kabisa, ni bipu kabisa nipate namba yako. Wana haraka hao. Hao wanaume wana haraka, utawajua tu, wanaonekana. Mnaanza pale mnachati, unamuomba picha. Anakuomba picha. Unajua kwenye simu kila mtu kwenye simu yake anayo picha yake moja anaiamini. Anaamini kwamba hii nikiwa naomba picha zote nitakuwa natuma hii. Wanaume tunahitaji picha ya maangamizi.
Ah, hii nikimtumia mtoto wa chomoi. Wanaume wa short, wao wanaume kuita ndani, utawajua tu. Anakufuata vizuri na kutongoza. Unaambia hapana kaka, mimi na mtu wangu. Unasikia? Wewe nikubalie tu. Alafu mwishoni utapima mbele uko nani mwenye mapenzi ya kweli. Hamna chochote, hautapima chochote dada yangu. Hawa wanaume matapeli. Mashabiki wa Simba mpo? Mashabiki wa Simba mpo? Ah, hii wiki ni ya kwenu kabisa hii. Mashabiki wa Simba huwezi kuteswa na mapenzi. Umekaa hivi mapenzi yanatikisika, Jose Miquissone anayanyosha. Yakitaka kuanguka, Manula anaadaka. Zamani ilikuwa ni easy sana kumfuata mtu ukamwomba tendo la ndoa. Zamani ilikuwa ni simple, easy sana. Lakini sasa hivi wanaume wanapita njia nyingi sana. Kwanza anakufuata, kwanza mkiwa mnachati, anaanza tu. Kwa hiyo kwangu utakuja lini? Utakuja unioa lini? Amsema naye alivyo mshenzi anapika jamani nakuja kufanyaje? Mwanaume kuwa mwongo. Ukimwambia ukweli kwamba mimi nataka kuja kujia, anafikiria amenionaje? Huyu mwanaume amenionaje? Ameona mimi malaya sana. Wewe kuwa mwongo, mwambie njoo tupige story, tupike, tuangalie movie. Akikubali, yeye mwenyewe ameshakiongeza kichwani kwamba hichi kitatokea hichi. Wanaume mnajivaa mnakwepa sana. Sasa mwanaume ambaye yuko upgraded, hata hapa kuna watu wamedanganywa leo hawajui tu. Twende chaka tu. Utanilipia regular au VIP? Nitakulipia VIP. Huyu mwanaume ana hela. Unajua unaenda kulala wapi leo? Sifa moja ya mkaka ambaye amemlipia msichana. Yaani kuna mkaka hapa amemlipia msichana show. Anasema hii show inaisha saa 7. Anaanza huyo kaka anaonaga show inaenda taratibu sana yani. Anatamani tumalize. Nimeitwa kule Kiredio. Ah, kuna Kiredio tena. Anaona show inaenda taratibu, anaona kama tunampotezea muda. Sio malize. Lakini mdada ambaye amelipiwa, ana stress. Anaona kama show inaenda haraka haraka. Mama, Kiredio imeshapanda tena. Sasa hapa baki wachache tu. Ngoja nikwambie utaondoka naye huyo. Naitwa Kiredio.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.